Mganga, nimekuja jamani na matatizo sana, sijui utanisaidiaje.
Yaani hapa ndo umefika. Mimi ndo mganga Yombo kutoka huko kusikojulikana. Karibu sana.
Sasa mbona uonekani kama wewe ni mganga?
Waganga wana sura za bundi au paka niyo nimeshona ilizi kwenye mashavu ndo ujue kama ni mganga? Hebu sema shida yako.
Sasa mganga, nina shida sana, nina danga hilo lina pesa hatari, nataka nilifunge akili yote ilale kwangu, yaani nataka linioe hata ikiwezekana. Jamani mganga.
Ah, kwa hiyo shida yako mseleleko. Sasa mimi nimekuelewa, nitaita mizimu, utaongea nayo, ikiondoka utakuja kuniambia imesema nini, sawa?
Sawa, hamna shida.
Sasa kwa majina naitwa Jini Diamond Platinum kutoka huko ujinini. Nini sasa? Awote karibu.
Sasa Jini Diamond Platinum jamani, na matatizo.
Hayo nimesha yaona, haina shida. Si una danga lako linaitwa Hamisi linene hivyo, nataka likuoe?
Hapana, naitwa Fredrick, mrefu hivi sana, mwembamba.
Huyu Hamisi humjui?
Kumi hata simjui, labda atakuwa mizimu huyo.
Awote mizimu ya mavi yao yao. Sasa mizimu yataka ikuulize swali. Kwa mfano ukizulumiwa, huwa unaenda polisi au unaleta kaka zako mabaunza baunza? Yani huwa unachukua uamuzi gani?
Mi huwa namwachia Mungu tu, hiyo vitu vidogo kwangu.
Afadhali sasa nifatishe ninavyosema.
Sawa sawa, nitafanya hivyo.
Sema nimelala yo.
Nimelala yo.
Usiogope, hii ni nyimbo ya kusifia mizimu, yani kule upande wa mizimu ni ya mapambio. Tuendelee sasa. Wewe jina lako nani?
Naitwa Jessica.
Haya, sema mimi Jessica nimelala we, ntasubiri sana, ntasubiri huku nimelala yo.
Mimi Jessica ntasubiri. Okay, nimesahau. Mimi Jessica nimelala we, huku ntasubiri sana, ntasubiri huku nimelala yo.
Imekula kwangu awote.
Imekula kwangu awote.
Nikipata wateja 10 kama hawa, Sisi kazi yetu imeisha. Sawa mama, Kiti atafanya kila kitu na atamvuta huyo mtu wako. Sawa, sisi tunaondoka hivyo.
Sawa.
Jamani, yani mwili unauma sana wakiondoka. Ehe, wamesemaje sasa?
Hawajasema mengi, lakini tumeimba tu nyimbo za mapambio hapa na amesema tu mengine utamaliza wewe. Tumeimba nyimbo kwa ajili ya mizimu.
Aha, mmeimba ile ya umelala yo.
Ndiyo, ndo hiyo.
Sasa kutokana na ramli tulizozipiga hapa, advance ya kazi yako ni shilingi 300,000 ili kazi iishe.
Haina shida mtaalam, kazi ifanyike.
Sasa nitakupa dawa ya kwanza. Hii unaenda kuitupa mdomoni mwa mamba, unamvizia akiwa anacheka, kisha unamtupia kwenye mdomo, sawa?
Jamani, mamba tena? Sasa mtaalam, mimi mamba namtolea wapi?
Utajua wewe kama utamchongesha au utamdownload. Dawa ya pili hii hapa nakupa, unaenda kuizika kwenye kaburi la bubu aliyezikwa mwaka juzi mwezi wa 6 saa 7 mchana. Sijui utamtolea wapi, hiyo ni akili yako mwenyewe sasa.
Jamani mtaalam, sasa mimi nitajuaje kwamba hili ni kaburi la bubu?
Unataka danga utaki?
Nataka.
Hii ni dawa ya mwisho. Unaenda kuoga mchana mweupe kwenye uwanja wa jeshini, wakati wenyewe wanaendelea kufanya mazoezi.
Jamani, we mganga muuaji, nenda kwanza we kaoge nione mfano.
Kuna mifano ya vifo. Hebu kuwa na msimamo. Unatibiwa unipe hela au unagaili nikugeuze kuku uende kwako?
Jamani mganga, ni masharti tu magumu, usinigeuze kuku.
Sasa nisikilize mimi, leta hiyo hela, kazi nitaifanya mimi, masharti yote nitayafanya mimi kwa ajili yako, sawa? Sasa wewe nenda danga, utamkuta baada ya siku 3, rudi hapa hapo ulipokaa wewe, utamkuta danga amekaa hapo hapo, amekaa kama zezeta, sawa?
Yaani mganga, hapo ndo nilipokupendea tu. Yaani nitarudi asubuhi na mapema sana kwa ajili ya kumwona huyo danga.
Kelele ya kwanza kwa mganga wake wewe.
Hebu nenda bado shamalizana, unapigia kelele mizimu, watakubadilisha wewe mwehu.